Nimleweshe hiyo vipi hiyo? Nimleweshe kwani mimi ndio nimekuwa mtoto wangu huyo nimnyweshe namnywesha dawa? We vipi? We kama unanitaka niambie. Nishajua wewe mangu, uhensa wangu huu usikuchanganye mbwa wewe. Kama unanitaka mimi, kamtake huyo huyo madumbe, sio mimi. Chizi ni wewe. Niambie, umependa nini chef?
Kwa hiyo mimi nakutaka wewe.
Ndio unanitaka kwani uongo?
Hivi unajitambua kweli? Yaani mimi sina muda wa kutembea na wewe, mtu mwenyewe mlevi unanuka, sikuhitaji. Sasa wewe unajifanya kiburi, nitakuonesha.
Nionyeshe. Hey! Jamani, jamani naota au kweli? Hey, yuko wapi? Yuko wapi? Yule zombi. Hujui. Vipi baba, huyo kalewa au anaumwa UTI?
Unajua kwamba kuuliza sio ujinga, lakini ujinga ni kushika kijinga cha moto alafu ukaungua mkono. Unamfahamu?
For the truth simjui because sijamuona kwenye sura yake. Maybe ningemuona ningemjua. Maana hata nyumbani kuna vibaka wengi, labda ndo angekuwa mmoja wapo.
Basi nikutoe shaka na mapepe. Sawa sawa. Huyu mimi ni ndugu yangu, ametoka huko Simiyu, ana matatizo ya kudondoka dondoka, kwa hiyo nikasema nimchukue nimhifadhi ndani, watu wasije akaona na matatizo gani.
Katoka Simiyu. Kwa hiyo washikaji wanasema wenkoi nzosi nakuelenkoi mola du mola kule nyumbani mwanetu. Sasa kazi yako mimi nishaimaliza. Kwa hiyo hapo unavyoniona mguu huu umekuja kwako hapa kufata mane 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 mane. Kwa hiyo niende nikaongezee hapo kidogo kichwa changu kipate chochote kitu. Sasa hivi cheupe sijalewa mimi.
Sasa unajua kuna wakati ningekuwa labda mimi ni kipofu ningesema sioni, lakini Mungu amenijalia macho yangu yote mawili kufanya kazi. Sasa wewe unasemaje kwamba hujalewa na aliyakuwa na kuona upo katika hali hiyo? Sasa unataka ulewe vipi mzee?
Sijalewa. Labda nikufafanulie kitu kimoja mdogo wangu uweze kuelewa. Kuna aina ziwili za ulevi. Ulevi wa kuyumbayumba alafu na ulevi wa kupepesuka. Hapo unavyoniona hapa mimi ninapepesuka. Kwa hiyo kichwa changu cheupe ndo maana napepesuka. Nipatie maokoto mimi nikanywe ili niyumbe yumbe. Do hurry up please.
Sawa, mimi na kiasi kidogo hiki nimeweza kupatiwa na ndugu yangu Boban Kilanza. Sawa sawa.
Umeona hii pesa? Naipenda kweli yani, ila simfikii baba yangu. Anaitwa Kamanda. Yuko Kahama, Lunduno Shunutenki. Sasa ngoja mimi ninese zombi. Fanya kunesa nesa, hujui. Ai nesa ne, nisimbe na masimbe. Nesa nesa. Fanya kunesa nesa. Umenogewa chizi kweli.
Kwa hiyo watakuniambia umekuja kuniua na mimi.
Unamaanisha nini kusema kwamba nimekuja kukuua na wewe? Alafu kaka, hivi kwa nini unapenda kunihisi kwamba mimi ni muuaji kila siku? Au nimekosea nini mimi?
Dadangu, naomba nikwambie kitu. Yaani sio kila kitu ambacho nakifanya ukahisi labda hakuna mtu ambaye anakuona wala mtu anajua. Mimi nafahamu kila kitu kuhusu wewe na familia kina Bazuka. Sawa, lakini hata kama unahisi kabisa kuna mtu kakutendea ubaya, basi hupaswi kwenda kumlipia mtu ubaya. Kwani si yupo Mwenyezi Mungu? Yeye ndio mwenye muweza na yeye ndio anaweza kulipa mabaya yote, lakini sio wewe unataka kuchukua sheria mkononi.
Oh, kumbe unazungumzia familia ya kina Bazuka. Nilitaka nifanye siri, lakini ngoja nikwambie.
Familia ya kina Bazuka nitaendelea kuifuatilia kila siku na nitaendelea kuifanyia mabaya kila muda, na atakayeingilia yoyote pia na yeye nitamfanyia kama ninachowafanyia familia ya kina Bazuka.
Oh, si unaona? Na mimi nilijua tu kabisa dada yangu wewe una itikadi za kishirikina, una mambo ya kichawi. Lakini nilivyokuwa naongea na wewe, lakini ulikuwa unaonekana kabisa kama vile unataka kukataa kataa. Kwa hiyo sasa dada yangu umefikia mpaka kufanya mambo kama hapo, wakati hivyo vitu itakiwa nifanye mimi mtoto wa kiume, lakini wewe mtoto wa kike. Wapi na wapi dada yangu wewe mambo ya mauaji? Hivi maisha hayo mpaka lini wewe?
Yaani nilifikiria kwamba wewe wa kiume utakuwa na roho ya kiume hivyo hivyo kama jinsi yako ilivyo, lakini cha ajabu wa kiume una roho ya kike, alafu mimi wa kike na roho ya kiume. I say, yaani umenishangaza sana.
Ah! Ichikilia talia na nani? Ah! Jamani, amekufa. Amekufa. Aongei, acheki, nikimtikisa tikisiki, jamani, yule amekufa jamani. Mbona matatizo, mbona majanga juu ya majanga jamani.
Bila shaka wewe ni Kisofa.
Tutambuane kwanza. Mwenzangu nani?
Mimi naitwa Shehe Mabuti Majini.
Ndio mimi Kisofa.
Kuna shida kidogo imetokea. Kuna kijana mmoja nimekutana naye hapo kichochoroni. Kijana mmoja ni mrefu hivi, anasuka dredi. Nimekutana naye anatembea huku haoni. Yaani ana shida ya macho. Kwa kupitia hilo mimi nikaamua nimpe msaada, nikamchukua nikampeleka nyumbani kwangu. Lakini alinielezea kuwa amefikia kwa Kisofa. Nimezunguka sana kwa kutafuta, lakini kwa bahati nzuri nimeukuta hapa kwako. Kwa hiyo lengo la kuja hapa ni kukufuata, twende ukamchukue ndugu yako nyumbani kwangu.
Igwe Igwe, kweli mwaka wangu, yaani mwaka ukiwa wako hata ukipanda mkaa unaota. Mimi nimeamini huu mwaka ni wa kwangu.
Unataka kusema Bazuka haoni? Ah, kawa kipofu. Huyo unayesema yeye kipofu, kaka yake yuko ndani amefariki, amekauka, amenuna, acheki, aongei, nikimtikisa, nikimsukuma, nikimshika mkono unakwenda dona, ninakwambia mimi mbona nina matatizo mimi jamani.
Amefariki?
Ndio.
Samahani, unaweza kaniruhusu nikaingia ndani?
Kitado baba, mlango uko wazi.
Ni kweli amefariki, lakini lengo la mimi kwenda kuingia ndani ni kutaka kuhakikisha amekufa kwa mipango ya Mungu ama kuna michezo ya kishirikina. Ni kweli amekufa kishirikina, lakini pia amekufa ukweli kweli, sio kama vile wanavyosema kwamba amekufa kama mgomba, amekufa ukweli ukweli. Kwa hivyo nilikuwa naomba tuondoke nyumbani kwangu tukamchukue yule kijana na pia upe taarifa kama kaka yake amefariki. Ngoja nikusaidie kufunga mlango tuweze kuelekea nyumbani kwangu.
Eh, eh, eh.
Vipi? Mbona Yako inaonyesha kabisa una hasira kali.
Ndugu yangu amefariki na kifo chake yupo aliyesababisha, na sio mtu mwingine yoyote zaidi ya Machete. Machete amemuua ndugu yangu Steve, tena kamuua mbele ya macho yangu nikishuhudia. Siwezi kumwacha Machete.
Amemuuaje?
Ni baada ya kutoka kwako tulifika nyumbani na ndugu yangu alifikia kupumzika, ingawa nguvu zake hazikurudi kuwa kawaida, lakini alikuwa akapumzika vizuri tu. Akaja Machete. Alipokuja Machete akanipa dawa nimpe ndugu yangu. Nimeingia ndani, nimechukua dawa, nimetia katika maji, nimempa ndugu yangu. Hapo hapo Steve amekata kauli.
Na hiyo dawa ilikuwa ni dawa ya aina gani?
Ni mizizi tu, ni mizizi. Ni mzizi fulani una kama alama alama za kijani, ni mzizi.
Umefanya kosa kubwa sana. Unajua, kwa sisi wataalamu ama waganga wa kienyeji, unapomleta mgonjwa wako kwanza anatakiwa uwe na imani. Lakini wewe inaonekana ulikosa kuwa na imani na mimi, na ndio maana ukachukua jukumu la kupeleka kwa mtaalamu mwingine ili amsaidie ndugu yako. Lakini matokeo yake ndo kama haya, mdogo wako amefariki. Na huku ulikuwa unaelekea wapi?
Namfuata kokote alipo, na nitakapomuona basi mimi nitaenda polisi, alafu yeye ataenda mochwari. Ni lazima nimuue kwa mikono yangu.
Nikupe pole sana, lakini utakuwa umejifunza kitu kwenye hilo.
Nimejifunza tena, nimejifunza pakubwa sana, na hii elimu niliyopata mimi nataka niwafunze na wengine wasije wakalirudia hili nililolifanya mimi. Nataka niingilie mamlaka ama maagizo ya Mwenyezi Mungu aliyompa Israeli iwe mfano kwa watu wengine wote wenye tabia kama hizi. Nataka nipumzishe Machete kwa mikono yangu ili wote wenye tabia kama hizi mtaani hapa wajifunze.
Nashukuru sana. Hii ni maiti moja kati ya zile maiti mbili nilizozungumza. Bado ile ya kakake na yule kipofu ambaye ni mkono. Lakini jambo moja tu nimeshasema, sehemu zao za siri zote zinatakiwa zitolewe zipelekwe kule Mbuyuni.
Nimekuelewa vizuri sana mzee wangu Msati cha Mtungi, na unajua kabisa kwamba Saidi ya Fundi endapo amezidiwa na kutaka kuuacha mzigo njiani, basi daima bosi aweze kumlipa pesa yake ama aweze kumlipa ujira. Mimi kwenye hili naweza nikasema tembo hashindwi kubeba mkonga wake. Ni jukumu letu, ni wajibu wetu kupambana na kuweza kulifanikisha hili ambalo unalolizungumza. Mzee Msati,
Safi kabisa, napenda namna hiyo, kupata kijana jasiri mwenye roho ngumu kama mimi mwenyewe. Kwa hili nathibitisha mama yako mimi hakunipiga, wewe ni kweli damu yao. Lau kama kwamba wanawake wana walimu wao wale wanatembea kwa mkongojo, lakini kwa hili nathibitisha hajanipiga.
unasikia mzee Msati? Mimi na hakika kabisa mama yangu hajakupiga, japo sura yangu inafanana na mama yangu kabisa, na wanasema vya kulisi mzee vinazidi. Mimi nimezidi sana kulisi roho yako mbaya, na haijaishia hapo. Namuomba Mungu kila siku, kila muda aniongezee roho mbaya, over here, over there.
Amani bwana, bahati mbaya ndugu yangu.
Eti nini?
Bahati mbaya kaka, nimechanganyikiwa sana. Bahati mbaya.
Bahati mbaya nini? Bahati mbaya zinajenga hadi choo kudadeki. Yaani mwanetu unakuja kunivagaa mimi naonekana nimejikojolea. Haya mtaani hapa nionekane mtu mzima ovyo. Mwanzo kusema oh, pombe hizo pombe hizo. Kumbe nyie ndio wenye makosa.
Asa ni mtu gani usiojua bahati mbaya? Si nimekuomba kitu gani ambacho uelewi hapo?
Kama umeniambia bahati mbaya na mimi nimekwambia bahati mbaya zinajengea hadi choo dadeki. Sasa subiri nikuonyeshe kama bahati mbaya, alafu na mimi nikwambie bahati mbaya ili uone kama bahati mbaya inauma. Bahati mbaya mwanangu. Hapo sasa fresh. Hapo mwanetu, hapo sasa bahati mbaya. Hapo fresh. Hapo tumemaliza kiume. Piga tano mwanangu. Oh, tanina eh. Piga waje.
Ah, pombe jao kwa kweli. Imenikanda. Ah, pombe imenikanda. Aje?
Kosa kubwa sana kunywa pombe katika familia yetu. Nilikuja kukuchukua lakini nilikuta umelewa, hivyo nikashindwa kuondoka na wewe. Lakini kwa wakati huu na kuona upo vizuri, pombe imesha kuisha. Hatuna muda wa kusubiri, tuondoke.
Umerogwa wewe.
Maganga. Maganga.
Wewe
We vipi unalala barabarani? Eh? Hivi unajua Maganga hizo pombe zako zinakupeleka vibaya wewe? Waona utakufanya kitu kibaya utuamini.
kumbe sijafa. Ila mimi nipo na nitakuwepo, nitaendelea kuwepo. Yuko hivi. Kuna muda hapa nilikuwa na subara. Nimesubara zangu kaingia chambo. Ana midevu kao sawa. Kaniambia Maganga, mbona una subara? Nikamwambia na subara kwa sababu hapa hawajaandika usisubale. Ila wangekuwa wameandika usisubale, nisinge subara. Namaliza kusubara, ananipiga gongo la kwenye utosi. Utosi ukaanza kufanya mweku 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 mweku. Nikaanza kusikia kichwa kinafanya mzii. Hapo hapo ndo nami nikampiga bonge la ngumi.
Yaani wewe kwa akili zako timamu. Yaani mie jini, alafu mimi nitakubali tu kirahisi rahisi tuondoke huko. Nisikilize, mimi sio jini. Mimi naitwa chumvi nyingi hali usiupakue, ushanielewa? Tena usije ukarudia kuongea ujinga wako. Mpaka nimeanza kulewa kwa sababu ya kukimbia kimbia wewe. Nikikaa ndani mwenyewe peke yangu huyo katokea. Nikikaa barabarani peke yangu nikijituliza mwenyewe umetokea. Lakini nikiwa nimelewa utokei. Na ndio maana mdole nimelewa tungi langu sijakuona mimi. Kutoka asubuhi leo mpaka muda huu. Saa hizi pombe imetoka, unakuja. Tuondoke nyumbani wapi kwenu? Siendi kokote, sawa? Kacheze unapochezaga, sawa? Utaondoka na beberu, sio mimi.
Sijeje hapa kwa majibizano, tuondoke.
Muona bana, bahati mbaya ndo nikamkojolea kwenye mguu. Ila kuna mkojo mwingine ukapita hadi mdomoni. Ndo champu kanipiga pushi, mimi nikaanguka yakaondoka. Ila hajanikomoa.
Ila hata kama Maganga, hakikisha unaacha hizi pombe zako, maana hazina manufaa yoyote yale. Zaidi ya kukuzalilisha tu hivi. Ona sasa hivi. Mambo ya kulala haya chini ovyo haya. Utafanya kitu kibaya utuamini.
We. Nani wa kunifanya kitu kibaya? Kuna password huko nimeziweka. Yaani kila password unayoijua ya kuslide, ya maandishi, mpaka ile ya kuchora chora, password zipo kule. Nani ataziona?
Wewe jifanya umeka password si pateni, endelea.
Iko hivi. Wakati hapo mimi nimezima.
Israeli mtoa roho alikuwa anataka kutoa roho yangu, nikaanza kupambana naye, akashindwa kuitoa roho yangu. Ndio kwa mbali nikasikia sauti yako, Maganga, Maganga. Basi roho yangu ikawa inadunda nje ya shani. Sema nini? Hapa hatupo kitandani, lakini tupo kama kwenye kitanda. Hapo tunaweza tukamaliza mchezo.
Niache mimi.